Nilikuwa nataka nikupe ushauri mdogo wangu, hakikisha mshua unamweka hapa. Yaani fanya juu chini, hakikisha umemweka kwenye kiganja, hachomoki. Yaani asitoke nje hata mara moja. Yaani make sure unamweka kwenye kiganja chako. Nenda mpe kila kitu, hakikisha unampagawisha mpaka ule mpangaji mpya atoke kwenye mstari wake.
Nakuelewa Daisha, lakini mbona kama yule mshua anampenda sana mpangaji mpya? Nitaweza kweli?
Wewe mbona mzembe? Unaona mbona ule mpangaji mpya ana uzuri gani hasa kukushinda wewe mdogo wangu? Hebu acha kuwa na hofu za kijinga. Yule ampendi mpangaji mpya ati kwa ajili ya uzuri. Ni vitu vyake tu anavyompa kitandani, wala hamna kingine. Sasa sikia mdogo wangu. Wewe hapa sasa hivi unatakiwa ubadilike, changamka, yani kama mtu alokula embe mbichi. Sijui unanielewa?
Lakini mbona kama ni mshua mi waga naenda kwake, tunafanya kila kitu, nampa kila kitu anachokitaka. Yaani waga namsusia vyovyote vile anavyotaka. Kama ni kunifanya waga anafanya anavyotaka na nigeuza geuza kama vile unavyogeuzaga chapati ya maji. Lakini kwa jinsi ninavyomuona mshua, yaani namuona kama vile simshawishi, yaani kama vile ananichukulia poa.
Sikia mdogo wangu, hiyo peke yake haitoshi. Yaani hakikisha mshua unamtuliza. Mapenzi ni hisabati. Make sure unatumia kila njia ya calculation mpaka upate jibu lako. Sijui unanielewa eh? Acha kuishi maisha ya kukariri huko, kubiduliwa biduliwa peke yake haitoshi. Mwanaume anahitaji nini? Utulivu. Mwanaume anahitaji kupetiwa petiwa. Ukienda kwa mshua, mchukue, mpeleke zake bafuni, muogeshe vizuri, msugue kila sehemu zinazohitajika kuwa safi, ili hata ukienda naye faragha unajiburudisha, unakuwa huru na mwili wake, ili usisikie kinyao. Unanielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa Daisha.
Hakikisha unakuwa kibogoyo, unaimung'unya kinachotoka unakimeza. Acha kuona kinyaa. Ndio maana nikakwambia unatakiwa muandane kwa usafi. Sijui unanielewa vizuri? Usiwe kama watu wengine kwamba kakalili yeye mapenzi ni chumbani tu, kitandani hapana. Umetoka chumbani, mpeleke bebi jikoni. Umetoka jikoni, mpeleke bafuni. Bafuni pia ziko sehemu nzuri za kufanya na unafanya mtu tendo ukaridhika. Alafu shida yetu sisi wanawake hii moja, tushazoea kujisahau. Yaani unasubiri mwanaume ndo aanze kukusukuma sukuma usiku, bebi nipe. Hapana, muda mwingine wewe ndo unajitoa, unamwandaa mwanaume wako, unampandisha hamu zake ili na yeye aweze kufanyaje, kukutumia. Na hakuna mapenzi matamu mdogo wangu kama ya kumwandaa mwanaume kabla hajakuandaa yeye. Yaani utaenjoy, utakula show ya kibabe hatari.
Daisha una mambo wewe.
Alafu kingine, wewe najua ulikuwa upo naye yule kwa ajili ya maslahi. Sasa maslahi yako hayawezi kutimia bila wewe kujituma. Sometimes chukua simu mpigie, baby, vipi, uko wapi? Akikwambia niko nyumbani mpenzi. Unajua baby wangu, sile ni mkubwa amekumisi, yani hapa yuko hoi bin taabani, anasubiri tu uwepo wako. Ai jamani baby wangu, wai basi daktari wangu uje unitibu. Yaani hapa nimeloa sina hali, nimelegea hadi unywele, naomba uje basi mpenzi wangu, au niambie uko wapi nikufuate. Kwa maneno hayo mdogo wangu atachomoa, hana ubavu. Na ndio maana unaona ule mpangaji mpya anawawini kamkamata hapa, wala hajatumia uchawi wala ndumba, ni mambo yake tu, afu ni vitu vidogo. Tatizo wanawake sisi tunakuwa wazembe sana, si unanielewa mdogo wangu?
Kwa hilo Daisha nimekuelewa. Pia nakuhakikishia kuhusu huyo mshua, nitahakikisha namweka hapa kiganjani kwangu. Hatofurukuta kwa lolote wala kwa chochote. Na kama ni kumpa mambo nitampa zaidi ya yale niliyompa mwanzo. Na kama ni kumsusia ndo nitazidi kumsusia. Labda kama mimi sio mtoto wa Kihaya. Kama unavyotujua Wahaya, mambo kama hayo sisi tunayajua. Kwa hiyo nitahakikisha yule mpangaji mpya anasahaulika. Na kama mpangaji mpya amepangiwa chumba, basi mimi nitahakikishia ananunuliwa nyumba kabisa. Yaani kuhusu hilo Daisha wala usijali. Yaani nitamteka mshua mpaka atasahau atasahau kwao ni wapi. Kwa hilo somo ulilonipa nimekuelewa vizuri na limenikaa kichwani. Nitahakikisha nalifanyia kazi mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Haya, kama umenielewa, hebu niambie kimoja tu katika hivi nilivyokuelekeza, hebu niambie kimoja tu ulichoelewa ni kipi?
Nilichokishika ni hivi. Nimuandae vizuri, nimfanyie usafi, nimumuse lolo yake, nimung'unye, kinachotoka nikimeze nisikiteme. Kingine, mapenzi ni ubunifu, sio kila siku nimpe chumbani, hata chooni, hata kibarazani, nampa mambo.
Mdogo wangu unafaa kuwa mwanafunzi, uko vizuri, hapo fresh.
Ndio hivyo, wewe niaminie tunachokwambia, utakuja kupata ushahidi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.